Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, I go by the name Charles to the mic. You can call me SOKOLO, Sokolo Brand, the CO kutokea BM Online TV. And to guess today, guess what? Tuko na mwanadada ambaye anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava, anaitwa Neylah. Tutakuwa naye kwenye the interview today. Imekuwa ni siku special pia kwa sababu ni mwanadada wa kwanza kabisa kutokea kwenye the interview. So tuna vitu vingi sana vya kuzungumzia. Mambo mzima?
Poa. Nzima.
Aha, niambie, kimya sana, kazi gani ambayo this time ina rotate kwenye industry huko umetuvurugia hali ya hewa na kazi gani?
Inaenda kwa jina la Kopa.
Yeah, okay.
Yeah.
Kopa ni kazi ya aina gani?
Kopa ni nyimbo ambayo inaongelea mapenzi. Ni dada ambaye anajaribu kumwelezea mwanaume wake vile ambavyo anahisi kwa ajili yake, vile ambavyo anatamani, yani kila wakati wowote, vile akiamka anakuwa muda mwingi anamuwaza yeye, unaona, hataki hata awe mbali naye. So anasema kwake amekwama na amekoma pia. Yeah.
Umetoa Kopa hapa katikati, it's almost nafikiri ni mwezi mzima, right?
Yeah.
Haujaachia kazi nyingine. Ukimya unasababishwa na nini?
Ah, nahisi ni maandalizi tu kwa ajili ya kuachia kazi nyingine na tulitaka kidogo Kopa tuipe muda. Nahisi ni mwezi mmoja tu sasa umetimia toka Kopa nimeitoa. Kwa hiyo mafans wangu wategemee very soon nitaachia nyimbo nyingine.
Okay, rotation ya Kopa unaionaje? Ni nyimbo kubwa sana ndio maana mkaamua kuipa gap ya mwezi mzima au na zaidi ya hapo, kwa sababu bado hujatuambia unaachia lini. Inaweza ikawa hata miezi miwili mitatu mbele. Ndio maana labda mmeipa muda kwa sababu ni nyimbo kubwa sana.
Ah, no. Unajua tulitaka kwanza tuone mapokezi the way vile ambavyo watu wamepokea na imepokelewa vizuri na ni nyimbo kubwa pia.
Yeah.
Na kitu kingine tutaka tuandae kitu kingine kizuri zaidi.
Okay.
Yeah, kwa ajili ya kuwapatia mashabiki zangu mimi. Unaona? So nahisi wategemee mazuri zaidi. Na ni hivi karibuni, sidhani eti mpaka baada ya miezi miwili au mitatu, hapana. Nahisi tu ndani maybe ya wiki moja au labda hata wiki isifike tayari.
Okay. Okay. Tuje tuzungumzie issue moja pia. Umekuwa ukifanya kazi na H Paul kwa muda mrefu sana. Ni producer ambaye unafanya naye kwa muda mrefu sana. Kwa nini umeamua kufanya kazi na H Paul? Kwa sababu kuna maproducers wengine pia. Je, ni msanii wake ambaye amekusign kwenye recording label yake au ni the way tu ambavyo unapenda wewe mwenyewe kufanya kazi? Tuambie nini behind the back ya issue ya kufanya kazi na H Paul kwa muda mrefu sana?
Haya, nahisi toka nilipoingia kwenye game ya muziki, H Paul ni producer ambaye nilikutana naye kwa mara ya kwanza na alielewa kitu ambacho mimi nakifanya. So tumefanya kazi kwa muda, sio kwamba maybe sijataka kufanya na maproducer wengine.
Yeah.
No, tutafanya tu wakati ukifika tutafanya, na ninaamini hata wao wanafanya kazi nzuri zaidi. Lakini kwa sasa niko chini ya record label ya City of Sound. Na City of Sound pia iko chini ya H Paul. Kwa hiyo nahisi hamna kitu kingine. Yeah.
Tumezoea kuona wasanii wengi wakiwa chini ya recording label fulani wanakuwa wao ndio wanafanya payment ya kufanya kazi zao ziende mbele. Kwa upande wako ikoje? Je, amekuweka kwenye recording label, unamlipa au yeye ndiye anasimamia mchongo mzima kwamba kazi zako zifike sehemu?
Nahisi ndo ana play part kubwa kwa sababu mimi ni kama msanii wake, although sio mimi tu, kuna wengine pia, lakini ni ana play part kubwa kwa sababu mimi ni msanii, yeye ni producer, kwa masuala mengi yeye ndo ana play part.
Yeah.
So kwamba labda mimi namlipa kwa chochote, hapana. Kazi yangu mimi labda okay, kuna session njoo ufanye nyimbo, nakuja tunafanya nyimbo, basi. Nasubiri maelekezo mengine labda okay, unatakiwa ufike mahali fulani ufanye kitu fulani, kwa hiyo mimi nitafika kwa wakati na kufanya.
Yeah.
Lakini mambo mengine yote anafanya yeye mwenyewe.
Kumekuwa na habari ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara kwamba Neylah chini ya recording label ya H Paul anapata nafasi kubwa sana tofauti na wasanii wengine, kwa sababu pia Umeachia kazi, watu wengine wanalalamikia wewe unakuwa unarekodi mara kwa mara. Umekuwa na nafasi ya kurekodi kila wakati kwa H Paul, tofauti na wasanii ambao wengine ambao pia wako chini ya recording label hiyo hiyo ya H Paul. Wewe unazungumziaje hili? Nini kinafanya wewe akupe nafasi kubwa sana?
Kwanza labda tu ni wakosoe ambao wao wanafikiria hivyo. Nahisi ni kosa kubwa. Kwa sababu mi naona anatutendea haki wote. Na ukiangalia kuna Chomba, kuna Chanya. Na wote tunafanya kwa usawa. Na nadhani Chomba ndo alianza kutoa hata video yake. Alofanya na Brother K, unaona. Baada ya hapo mimi sikutoa kazi yote, nilikuwa kimya, nahisi sikuwepo kwa muda huo. Ya, lakini tena kuja akatoa kazi nyingine ambayo nahisi hata wewe utakuwa unaifahamu, kaitoa hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
Sasa baada ya kuwa ametoa hii kazi na mimi nikatoa. So mimi sidhani kama anapendelewa kwa sababu mimi ndio video yangu ya kwanza. Ukilinganisha na wenzangu, wamepiga hatua kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna upendeleo mara fulani, hapana.
Okay. Tunasikia kwamba una mtoto.
Sitaki kuongelea hilo.
Tulitaka tu kujua kwamba inakuaffect vipi wewe kuingia kwenye mziki na malezi pia ya mtoto. Ndio kitu kikubwa ambacho huenda labda tulitaka kukifahamu, kujua kama kweli una mtoto, then tujue malezi yako wewe, unampatia mtoto alafu then time gani tena unajigawa unakuja studios unafanya kazi. Ndio tulitaka pia kufahamu kitu kama hichi hapo.
Nadhani umeuliza swali zuri sana. Lakini kwa upande wangu mimi, sidhani kama linahusiana na kazi yangu mimi. Yeah. Labda ni vyema ukaniuliza kitu ambacho kinaendana na project yangu ambayo nimeitoa na masuala yangu ya kazi. Kwa hiyo hilo sitaweza kulijibu kwa sababu liko juu ya uwezo wangu mimi. Kwa hiyo siwezi kulijibu.
Okay. Kwa sababu unajua ime kipindi fulani pia ulisimama kwa muda fulani kufanya music, right?
Yeah.
Ndo tukajua kwamba ndo kipindi nafikiri kama sikosei ni kipindi ambacho ulikuwa katika malezi ya mtoto akiwa mdogo sana. Watu wengi tumezoea kwamba imekuwa ni kawaida ya wasanii wa jinsia ya kike wakipata mtoto then wanachukua time ya kustopisha kwanza shughuli za kimziki, alafu kuja mpaka kwenye mtoto anapata anakuwa na malezi bora, anafikisha umri fulani anaona okay, this time naweza nikaendelea na mziki, this time labda niendelee kumlea mtoto. Hii pia sijui imekaaje kwa upande wako.
Okay, kukaa kimya nilikaa kimya, lakini ni kwa sababu ambazo siwezi kuzisemea pia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilichukua mapumziko ya muda, nikapumzika maybe kwa sababu za kifamilia, maybe za familia yangu mimi, au masuala yangu mimi mwenyewe binafsi. Unaona? Kwa hiyo nahisi ni kawaida tu. Nahisi ni wasanii wengi ambao pia wanachukua muda. Labda wanahitaji okay, labda najipa miezi miwili, nipumzike kidogo afu then baadaye nitaendelea. Lakini anakuwa na sababu zake pia.
Okay. Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba sababu kubwa ambayo wewe ilikufanya upumzike masuala ya music haikuwa sababu ya kwamba uko umestop kwa ajili ya malezi ya mtoto.
Ah, yani ni sababu nyingine, that's why sijajua kwa nini unang'ang'ania sana. Unang'ang'ania sana nikubaliane na hicho kitu.
No,
Lakini ni masuala yangu mengine tu personal.
yeah, personal.
So siwezi kuyaongelea.
Okay.
Yeah.
Bado siamini pia kama kweli inakuwa nje ya uwezo wako. Okay, tuje tuzungumzie labda way back, sina hakika sana. Nilisikia kwamba una mahusiano na msanii wa music ambaye anaitwa AT. Hebu nisanue pia kuhusiana na hicho kitu. Tunasikia habari ambazo zipo ni kwamba ndio baba ambaye wa mtoto ambaye wewe umemzaa, japokuwa umetukanusha kwamba huwezi kuongelea kabisa story kama hizo hapo. Hebu tusanue pia kuhusiana na issue hapo.
Inabidi nicheke kidogo.
Yeah.
Ah, AT tena jamani.
Yeah.
Shughuli. Sijui hata nikwambie nini kwa sababu maybe ungeniuliza ni kazi gani ambayo niliwahi kufanya na AT, ningekupa jibu.
Yeah.
Mimi tumefahamu, labda nimemfahamu AT ni kwa sababu nilifanya naye kazi.
Nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Silly Feel, nilikuwa video queen.
Okay.
Yeah. So mengine hakuna kitu kingine zaidi ya kazi. Yeah.
Labda tutegemee sasa baada ya yeye kufanya collaboration na wewe kwenye ngoma yake, tutegemee labda na wewe pia kuna collaboration ambayo itakuja kutoka umefanya na AT, au tutegemee nini kati ya ukaribu ambao uko nao na AT pia?
Kwanza mimi hatuna ukaribu wowote. Kukosoa kabisa.
Yeah.
Tofauti tu ya kujuana kikazi zaidi. Lakini pia sidhani kama ni jambo baya mimi na tukifanya kazi, ni jambo zuri pia. Kwa sababu naamini kwa kitu ambacho anachokifanya. Kwa sababu hata Watanzania pia wanaamini kwa anachokifanya yeye.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni nani mpaka nikatae? So ikitokea chance kama hiyo tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Neylah, unajisikiaje? Ni feeling gani unapata ukipita mtaani unasikia ngoma ya Kopa inapigwa? Kwa mfano umepita tu street somewhere unasikia ngoma ya Kopa inapigwa. Ni feeling gani ambazo unapata?
Kwanza lazima nifurahie. Unajua kila mtu unapofanya kitu lazima kuna matokeo ambayo unayategemea. Na lazima ufikirie kwamba watu watapokeaje kitu ambacho mimi nakifanya. Obvious, yani najisikiaga faraja sana na inanipa nguvu pia ya kuendelea kufanya kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Umekuwa ni msanii wa kike ambaye tangu umeachia ngoma ya Kopa umekuja kwa kasi sana. Maybe ndio kitu ambacho kikafanya hata sisi pia tukutafute tuweze kujua mambo mengi sana kukuhusu. Kama msanii wa kike ambaye unakuja, nafikiri pia kuna wasanii wa kike wapo na wenyewe pia wanafanya vizuri kwa nafasi zao. Ni msanii gani ambaye unamuhofia sana kwa wasanii wa kike ambao kwa upande wako unawafahamu? Ni msanii gani ambaye ukikaa hivi unasema nikikutana hiki kichwa itakuwa ni noma sana?
Kwanza mimi sidhani kama kuna mtu ambaye namhofia, na pia naheshimu kazi zao wanazozifanya kwa sababu ni watu ambao nimekuta kwenye game, na pia naheshimu kila kitu ambacho wanachokifanya kwa sababu wanafanya kazi nzuri pia.
Okay. Okay.
Wanafanya mziki mzuri ambao unasikilizwa na kila mtu. Na pia already wako na fan base, yani wana fan base kubwa hata kuliko ni mimi kwa sababu wamenitangulia. So ni dada zangu wale, lazima niwaite dada.
Okay.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtu namuogopa, lakini nawaheshimu tu. Yeah, naheshimu kazi zao na kila kitu ambacho wanachokifanya.
Okay, umeshakutana na watu wangapi ambao wamesema una muonekano ambao unafanana na msanii Zuchu?
Kwanza nimefurahia kwa sababu ukisema Zuchu ni mtu ambaye anafanya vizuri kwa sasa.
Yeah.
Yeah, na watu wengi wanalifahamu hilo pia. Na mimi labda nimekuwa ni mmoja wao ambaye napenda kusikiza kazi zake.
Okay.
So, ni watu wengi ambao nimekutana nao wananiambia hivyo, lakini mimi sijui kama ni kweli, lakini sijui kama ni kweli, lakini unapoona watu zaidi ya mmoja wanakuambia kitu hicho hicho, maybe kuna ukweli ndani yake.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje sasa? Unapata feeling gani za wewe kufananishwa na msanii wa Zuchu?
Kufanana na mtu si kosa kwanza, ni vizuri kwa sababu duniani wawili wawili. Unajua eh? Kwa hiyo nafurahia tu. Yeah.
Kama msanii nikitaka kufanya kazi na Neylah nampataje? Lazima nipitie kwenye recording label yake ambaye anafanya nayo kazi, au naweza kwa sababu na namba zake naweza nikampigia, oi Neylah ni aje na kuna moja kuna mbili tatu tunaweza tukafanya. Ni process zipi ambazo zinatumika kumfikia Neylah na kufanya naye kazi?
Nahisi kuna utaratibu mzuri sana tu. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye atakuwa anahitaji kufanya kazi na mimi, anaweza tu akafika City of Sound, akaonana na uongozi wangu, alafu mambo mengine yanafuata.
Okay, kwamba labda hawezi kukupata kwa page za Instagram.
Anaweza kunipata kwa sababu pia hata huko napatikana.
Okay.
Kwa Instagram, unaweza ukaandika Neylah Official, ukanipata pia. Hata kwa Facebook, ni the same pia. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi pia.
Vipi kuhusiana na WhatsApp?
Ah, hiyo ni ngumu.
Kwa nini? Kwa sababu ni social nani ni social network pia.
Sikatai, lakini kuna ugumu, unajua mtu mpaka anakutafuta kwa WhatsApp, ni mtu ambaye already ushampatia namba yako. Kwa hiyo kufanya hivyo kwanza nitakuwa nakosea uongozi wangu mimi, kwa sababu nahisi ni vizuri ukija ukaona uongozi wangu mimi, alafu mengine yakafata, tukafata utaratibu husika unaotakiwa.
Okay. Okay, kama mtoto wa kike, kama as msanii pia, kumekuwa na changamoto ambazo mnakutana nazo pindi mnapotaka kufanya kazi ya usanii. Moja ya changamoto kubwa ni rushwa ya ngono kwa maproducers. Either ni wewe utoe rushwa ya ngono approach producers au producers aseme okay, kwa sababu unataka kufanya ngoma you have to be with me. Kwa upande wako, je, hii changamoto ulishakutana nayo na kama umekutana nayo unaizungumziaje, ulikabiliana nayo vipi mpaka this time tunaona umestand unafanya vizuri pia kwenye game?
Kwa upande wangu mimi kwanza sijawahi kutana na changamoto kama hiyo, ingawa labda mara nyingi nakuwa tu nasikia hizo taarifa kwamba labda kuna wadada imeenda ikarudi wamekutana na vitu kama hivyo. Labda ili mtu akusupport mpaka umpatie kitu fulani. Ni kinafu, ni kitu ambacho mimi naona sio sahihi, sio kitu kizuri kwa sababu huyo unakuwa unamnyanyasa mtu. Na wakati mwingine inakatisha tamaa. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri, lakini kwa upande wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kutana na kitu kama hiyo. Yeah.
Sasa unawashauri nini ambao wale madada huenda wanakutana na challenge kama hizo? Nini cha kufanya endapo kama unakutana na challenge kama hiyo?
Nahisi tu kuna namna nzuri ambazo wanaweza kuzitumia kushindana na kitu kama hicho. Alafu kitu kingine wasikate tu tamaa, kwa sababu unajua kitu inakatisha tamaa. Unaweza ukajikuta okay, kama mwanamuziki mimi nime give up, sitaki tena kufanya. So hiyo kitu inakuwa inaumiza kiukweli, kwa sababu unapokatisha ndoto zako na bado hujazifikia inaumiza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwasihi tu wapambane nazo. Wapambane nazo kwa njia moja ama nyingine. Mimi naamini watafanikiwa.
Okay.
Yeah, na ukiamini katika kitu ambacho unakifanya, nahisi inakuwa rahisi zaidi wewe kufikia ndoto zako.
Naomba ni kuchallenge kidogo Neylah. Tumezoea kusikia watu wanajiita fulani bini fulani aka fulani bini fulani. Sasa nataka uniambie kile kirefu cha ile aka, yani nini maana yake?
Sina uhakika zaidi. Lakini mimi nahisi AKA inasimama mbadala wa jina lako halisia.
Yaani sasa A ina maana gani, K ina maana gani, na ile A ya mwisho ina maana gani?
Mwisho.
Hiyo ndo nataka. Yaani uniambie kirefu cha lile neno kwa sababu zile herufi zina pale kuna sentensi ambayo imefupishwa, zimechukuliwa herufi za mwanzo za kila neno alafu zimewekwa pale tap ikapatikana AKA.
Maana yake.
Sasa ile meaning yake.
I say, sitakuwa muongo.
Yeah.
I say, hiyo kitu nahisi inakuwa ngumu kwangu.
Kwa nini?
Kwa nini? Labda kwa sababu hata mimi labda sijaitumia sana hiyo kitu, kwa hiyo hata inakuwa ngumu kwangu kutafuta maana yake.
Okay.
Labda kama nikitaka kuanza kuweka hizo AKA na mimi itabidi nitafute.
Ujue maana yake.
Yeah.
Naomba nikutaarifu na nikujulishe kwamba ile AKA, A ni also, K ni known, alafu A ya mwisho as. Kwa hiyo ukiunganisha unapata also known as. Kwa hiyo ndio kirefu cha AKA.
Oh. Nashukuru, nimejifunza kitu. Asante.
Yeah. Unawaambia nini sasa mashabiki ambao wanasubiria kazi baada ya kazi ya Kopa, wanasubiria kazi kusema Neylah anatoa kazi lini? Unawaambia nini? Wakae mkao wa aina gani? Waendelee kusubiri au muda wowote kuna ngoma yoyote ambayo unawasogezea wakae attention?
Nahisi wakati mkao wa kula wajiandae kwa sababu kama nilivyokuambia haitachukua muda, maybe hata wiki inaweza yani inaweza isiwe imefika kikomoni, unaona, tukawa tayari tumetoa kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nawaahidi tu tutawaletea kitu kizuri, kazi nzuri, na I hope Wataendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Shukran sana kwa time yako, Neylah. Nafikiri next time pia tukipata time ya kuja kuzungumza na wewe, tutakuja tu alafu tutakutimbia, tutachonga mambo mengi sana, au sio?
Yeah.
Shukran sana. Shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama kupitia BM Online TV. Hii hapa ilikuwa ni the interview ambayo inapatikana peke yake tu kutokea BM Online TV. Ulikuwa na mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita pia SOKOLO, Sokolo Brand the CEO, natokea BM Online TV. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa nasi.